Halo, halo, habari za majukumu, pole sana na kazi za hapo ulipo. Kama ilivyo desturi na utaratibu wetu, tunakuwa tuna mwendelezo wa vipindi vyetu. Ni muda hatujaongea kweli, ni muda hatujaongea kwa sababu ya majukumu, ila kadri tunavyozidi kupata muda tunapata kuongea kile ambacho tulikuwa tumepanga kukiongea, na kama ilivyo desturi tunaongea kuhusu masuala ya afya, tunazungumzia masuala ya uzazi ya wanawake, wanaume, watoto. Pia tunazungumza changamoto ambazo wanakutana nazo watoto, tunazungumzia masuala ya presha, sukari, bawasiri. Pia tunazungumziaga kwa asilimia ndogo kuhusu masuala mazima ya hijama. Karibu sana, kama bado huja subscribe hapo chini, basi subscribe mapema ili uwe mtu wa kwanza katika kupata nakala zetu, yaani ili uwe mtu wa kwanza katika kupata elimu zetu. Sasa leo tunazungumzia makosa 7 wanaofanya wanawake baada ya hedhi. Yaani hivi vitu wanavyovifanya ndio vinavyozuia mayai kukomaa vizuri, lakini pia hata ushikaji wa ujauzito pia unakuwa ni changamoto. Leo tunazungumza na mwanamke ambaye mayai yake hayakomai vizuri, mimba hazishiki, amekaa muda mrefu, anapata mzunguko lakini mimba hazipati, ana vitu vingi mwilini mwake. Sasa leo tunapenda kuzungumza na leo tunapenda kuelekeza, tunakuelekeza kwa kina ili uweze kuelewa. Tutakuelekeza leo upate highlight, mwanga, ili ujue unaanzia wapi. Sasa tukiwa katika mwongozo, katika maelekezo, miongoni mwa makosa hayo ni wanawake kutokujua siku za hatari ni zipi. Moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanakosea au wanawake wengi wanakosea ni kutokujua siku zao za hatari ni zipi, yaani siku zao za ovulation ni zipi. Sasa kwa sababu unatakiwa ujue kwamba baada ya hedhi mwili ndo unaanza kuandaa yai jipya. Kwa hiyo kukosa kushiriki kwa siku ambazo za hatari, basi inakuwa ni mimba haitashika, yaani mimba haiwezi kupatikana ikiwa hautashiriki siku ambazo zina katika mzunguko wako, labda siku 27, siku 28, mzunguko wako siku 30, siku zako za hatari ni zipi? Ukishindwa kushiriki hizo siku inakuwa ni ngumu sana kuweza kushika ujauzito. Lakini pia sababu ya pili au kosa la pili ni msongo wa mawazo, stress. Hizi zinapunguza homoni muhimu za uzazi, lakini pia hata yai linashindwa kukomaa vizuri kwa sababu kubadilika kwa homoni mwilini, basi upevukaji wa mayai unakuwa ni mdogo sana. Lakini pia lishe duni, na hii tuiongezee kwamba ukiachana tu lishe duni, basi pia lifestyle. Lifestyle pia ni sababu kubwa sana ya changamoto hizi. Lifestyle maana yake tunakusudia kukosa vyakula labda vya protini, mboga mboga na matunda. Hivi vinakuwa vinapunguza ubora wa mayai. Lakini ukiangalia labda ubora wa mayai unatokana na kutumia vitu kama hivi, lakini unajikuta mwanamke tangu wiki nzima amekula tunda moja tu, kina kipande cha tunda moja ndani ya wiki nzima, lakini soda amekunywa karibia kwa wiki siku 7, manake kanywa soda labda 14 au na kitu. Kwa hiyo unakuta kwamba kitu anachokitumia kinaathiri zaidi kuliko kinavyojenga. Kwa hiyo maambukizi pia, sababu nyingine ya nne, maambukizi ya uke yasiyotibiwa. Mfano tukusudie labda magonjwa ya PID, fungus, miwasho. Haya yasipokuwa yanatibiwa, basi inazuia mazingira mazuri ya kuweza kushika ujauzito na mbegu kufika kwenye yai. Sasa mbegu zinapokuwa zinataka kufika kwenye yai lakini zinakutana na ule uchafu, unapelekea hali inarudi chini. Kwa hiyo maambukizi yanazidi kupamba moto. Lakini pia kutumia dawa, vidonge bila ushauri sahihi. Yaani mtu anakuta tu anaambiwa na wewe tumia hivi, tumia hivi vidonge, sijui una tatizo la hormone imbalance, mvurugiko wa hormone, tumia vidonge vya majira, tumia hivi, tumia hivi, hali ya kuwa tatizo linazidi kuongezeka. Badala yake kulisolve unakuta tatizo linazidi kupamba moto. Lakini pia sababu ya sita, kufanya tendo bila mpangilio sahihi. Maana yake tulizungumza pale katika pointi ya kwanza, wanawake wengi hawajui siku zao za hatari. Sasa unaweza ukafuatilia kwenye hizi video zetu, tumeelekeza namna gani ya kuweza kujua kupangilia, namna gani jinsi ya kujua mzunguko sahihi na matokeo yanakuwa ni mepesi zaidi. Tulielekeza kwamba kuanzia unaweza ukajua kuhesabu kwanza, kujua kuhesabu mzunguko vizuri kuanzia siku yako ya kwanza mpaka siku yako ya mwisho. Tumeelekeza hivyo vyote. Kwa unaweza ukafuatilia kwenye video za hapo chini utaona. Lakini pia sababu ya saba, kutofanya uchunguzi wa afya mapema. Unaweza kuta ushike ujauzito lakini hujafanya uchunguzi mapema, kwa sababu usipofanya uchunguzi mapema unakuwa unajipoteza kwenye ramani kwamba unashindwa kujua kwamba changamoto yako ni kitu gani, ili ufocus na kuweza kutibia hiyo changamoto. Kama una shida ya hormone, basi upate dawa ambazo zinaweza kutibu hormone. Kama una shida labda ya uvimbe, upate namna ya kutibu uvimbe wako. Labda kama una changamoto ya uchafu unatoka ukeni, basi namna ya kutibu uchafu ukeni. Sasa ushauri muhimu, kula lishe ilikuwa bora, punguza mawazo, fanya siku zako ziwe, fanya siku za siku ambazo ziko sahihi, tibu maambukizi mapema. Na kizuri ni kwamba kuna dawa ambayo tayari ipo kwa ajili ya kuweza kufanya mayai yakomae vizuri, lakini kufanya uweze kushika mimba kirahisi, ambayo ni Mimba Plus Package, ambayo ni dawa ambayo inafanya vizuri sana, ni dawa ambayo inatoa matokeo mazuri sana, lakini pia inakufanyia mayai yapevuke kwa ufanisi, kusawazisha homoni zikae vizuri, kusafisha mfumo wa uzazi, lakini kukuandaa mwili wako kwa ajili ya kupokea ujauzito. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki. Tutaonana katika vipindi vinavyokuja. Endelea kufuatilia vipindi vinavyokuja vingine hapo mbele, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata nakala zetu. Lakini pia unaweza ukashare kwa mtu ambaye unatamani ajue kitu ambacho ulichokijua wewe siku ya leo. Tutaonana katika vipindi vinavyokuja, na usisahau kucomment, kulike, lakini pia usisahau kutuambia kwamba wewe leo umejifunza kitu gani na utakifanyia kitu gani. Asante sana, Mungu akubariki.